Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba katika Kristo Yesu ambaye ametufadhilisha na kutupa neema hata ya kuiona asubuhi nyingine leo, siku ya baraka, siku mpya, a brand new day, siku ambayo haijai kuwepo, haitakuwepo na hakuna siku itaenda kubadilika. Kwa Mungu amekuwa ni mwema kwetu. Mungu amekuwa mwaminifu juu ya maisha yetu. Tuna kila sababu ya kumtukuza yeye kwa sababu ya uaminifu wake na wema wake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumelala salama, pumzi zetu bado zinapumua na hakuna aliye mgonjwa kati yetu. Mungu ameondoa magonjwa katikati ya maisha yetu. Swala sio kuponywa peke yake, bali ugonjwa unapokuja Bwana anauondoa. Kwa nini? Kwa sababu malaika wa Bwana anakulinda. Anasema 10,000 wataanguka kushoto, 10,000 kulia, lakini wewe utasimama imara. Haleluya! Kwa kumtumikia Mungu kunalipa na kunalipa vizuri katika namna ya kibinadamu. Na Mungu ni mwaminifu. Mungu ndiye Bwana ambaye huwa habadiliki. Akisema ndio, ana maana ndio. Akisema sio, ana maana sio. Mungu anabaki kuwa Mungu. Kwa asubuhi ya leo, kwa sababu ametupa pumzi, kila chenye pumzi na kimsifu Bwana. Kutuongoza kwa ajili ya kwenda kumsifu Bwana, ninaomba tufungue Zaburi ya 13 kwa ajili ya tafakari na kwenda mbele za Bwana kumshukuru asubuhi ya leo. Zaburi ya 13. Tutasoma pamoja Zaburi ya 13. E Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui zangu wakukute juu yangu? E Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Adui yangu asije akasema, nimemshinda. Watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Naam, nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu ya kutafakari kidogo asubuhi ya leo. Mpendwa, kupita kwenye bonde la mauti ni jambo la kawaida. Mti kupukutisha majani wakati wa kiangazi jambo la kawaida. Ili mtu aweze kuwa na nguvu ya kuzaa matunda mazuri na kuendelea kuwa na nguvu wakati majani yanapokuwa msimu unakuja wa masika au mvua za vuli, ni lazima wakati wa kiangazi mtu pukutishe majani. Is a survival strategy. Kadri dunia ishivyo, wakati mwema na wakati mbaya utakoma, wakati hautabadilika. Mtumishi wa Mungu Yusufu alitufundisha kuna wakati kutakuwa na chakula, kuna wakati hakuna chakula. Kuna wakati milango ya fedha itakuwa mingi kwenye maisha yako, na siku milango ya fedha itakuwa haipo. Swali, wakati unapokuwa umebadilika, una nini cha kukutunza kuweza kwenda katika wakati kama huo? Ndio maombi kama haya ambayo mtumishi wa Mungu Daudi anafanya. Ndio maana omba Mungu wakati wote. Ukiwa na wakati una smoothen, unafanya ile njia ambayo inaonekana kuna bonde au kuna deep dive, inakuwa imenyoka. Kwa ndio maana Bwana Yesu akasema imewapasa kumwomba Mungu bila kukoma. Ndio maana katika mlima huu kila asubuhi lazima tunaanza maombi na Bwana saa 12 kamili asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu haijalishi ni wakati kuna mapito magumu, haijalishi ni wakati wa amani, haijalishi ni wakati wa vita. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati zote na hajawahi kubadilika. Ndio maana mtumishi wa Mungu anasema nimekaa nikihuzunika moyoni, ndio mstari wa pili, mchana kutwa. Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? Kuna maadui nao. Wengine wana maadui kwenye ndoa, wengine wana maadui kwenye biashara, wengine wana maadui kwenye kazi, wengine madeni yamewakaa kichwani, maadui. Wengine wananyanyaswa mchana kutwa, wengine wamekosa ajira, maadui. Kwa yote hao ni maadui wanaokaa kichwani. Lakini anafika mwishoni kwa kusema, naam, najua Mungu ameruhusu yatokea ili niweze kutafuta wimbo mpya. Ule mstari wa 6, nikamwimbie Bwana rika masenderebo, kwa kuwa amenitenda kwa ukarimu. Kwa wakati mwingine mapito mengine ni ya Bwana, mapito mengine ni kwa ajili ya kuweka vizuri zaidi. Haijalishi adui ameleta majaribu au Bwana ameruhusu mtihani utokee kwako. Mambo yote huwa mema kwa wanaomtumainia Bwana. Kwa huna haja ya kufa. Anasema ijapotikisika milima, bahari ijapotikisika katika misingi yake, sitaogopa, maana Bwana yuko pamoja nami.
Anasema nijapopita katika maji mengi hayatanigarikisha, wala moto hautaniunguza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana ni mwema, naomba asubuhi ya leo tuende mbele za Bwana, mshukuru kwa ajili ya wema wake, mshukuru kwa ajili ya fadhili zake, mshukuru kwa ajili ya ukarimu wake, mshukuru kwa ajili ya matendo yake makubwa katika jina la Yesu. Hata saa hii ya leo tuinue sauti zetu mbele za Bwana na kuweza kumshukuru kwa ajili ya siku ya leo. Baba, tunakushukuru kwamba umetupa neema ya kuiona tena siku ya Jumamosi ambayo imejaa baraka na huruma zako. Tunakuabudu kwa sababu ni Mungu. Mungu unabaki kuwa Mungu na utazidi kuwa Mungu katika jina la Yesu.
Nalitukuza jina lako lenye mamlaka. Asante kwa ajili ya asubuhi njema inapendeza machoni pako.
Baba, umetupa neema ya uvumilivu, na baada ya uvumilivu inakuja faraja, baada ya shida inakuja faraja, na ni majira ambayo umeyaweka Mungu.
Asante kwa ajili ya wakati Mungu ambayo Asante Bwana
Kuna wakati wa kiangazi, wakati wa mvua.
Bwana
Tunajua kuna wakati tunapita wakati mgumu, lakini Mungu uko pamoja nasi.
Hakika wewe
Asante maana umetuahidi kwamba utatukua pamoja nasi katika magumu yote, bado utatulinda na utatupigania katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya siku mpya ambayo haijawahi kuwepo na haitakuwepo chini ya jua. Kwa mkono wako wenye nguvu ndio umetupa Bwana, kwa ajili ya kuiabudu, kutukuza wewe, kwa ajili ya kushukuru wewe na kuabudu wewe Mungu wetu, katika jina la Yesu. Rika manderebosa miakaranderebosha ba karenderebasa rokoboria ndurobo shemekerema rikobaria ndurobo shemekeremosa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi asubuhi ya leo somo ambalo tupeleka kwa ajili ya maombi linakuja na kichwa cha somo kinachoitwa Baba sababisha adui atapike mipenyo yangu. Baba sababisha adui atapike mipenyo yangu. Nilikuwa nimelala usiku na nikajua kwamba ni somo la msingi. Kama nilivyokuambia, mara nyingi ndoto inanielekeza nini cha kuomba asubuhi. Kwa nilikuwa nimelala usiku, katika usiku wa manane nikakutana na ndoto na naomba nielezee ilikuwaje. Ni kwamba nilikuwa natembea mjini nikiwa na vitu vyangu mbalimbali nimebeba pamoja na simu. Ghafla wakatokea kibaka, hao watu wanaiba simu. Akanijia akachukua simu na baadaye akanyang'anya na ule mzigo niliokuwa nao. Nikijaribu kurusha ngumi sina nguvu. Nikijaribu kutaka kumfukuza nakuta nina nguvu zimeisha mwilini. Nikajua hapa kuna maombi maalum kwa kurejesha kile ambacho adui amekichukua. Watu wengine wanakuwa wanaota usiku, walikuwa wanatembea kwenye gari wakapaki sehemu, walipoenda nje na kurudi wakakuta gari halipo. Anatafuta mfukoni, anatafuta kwenye nywele, gari halipo, limepotea. Na usiku mzima unakuwa ni ndoto mbaya. Adui ameiba ufunguo wa maisha. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Yohana 10:10, kazi ya adui ni kuua, kuchinja na kuharibu. Lakini Kristo amekuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Asubuhi ya leo napenda nikuunganishe na Mungu wa marejesho. Yuko Mungu ambaye anaweza kurejesha chochote ambacho kimeibiwa kwako. Kwa ile ndoto usiku, baadaye nikaota nimekutana na polisi ambao wakawa wanawakamata wale vibaka, wakarejesha vyote ambavyo wameniibia. Na ndivyo itakavyokuwa kwako unaposikiliza somo hili asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba neno ambalo litatuongoza kwa ajili ya maombi kupitia ahadi za Mungu ni kitabu cha Ezekieli sura ya 37. Ezekieli sura ya 37. Tasoma katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu wangu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa 7. Basi nikatoa unabii kama vile nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwingine. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote, pande nne za pepo, e pumzi, ukawapumzie hawa waliouawa wakapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru. Pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu ambaye anaweza kurejesha chochote ambacho adui amekuibia. Wengine walikuwa na ndoa nzuri ikaibiwa na machangudoa. Wengine walikuwa na ndoa nzuri ikaibiwa na mabosi wao. Wengine walikuwa na ndoa nzuri ikaharibiwa. Wengine walikuwa hawana hata ndoa, na kila walipotaka kupata neema ya ndoa mambo yaliharibika katikati ya safari. Asubuhi ya leo unaposikia neno hili la uzima, ninaona marejesho yakitokea. Inawezekana ulikuwa na ajira na ukafutwa. Naomba nikwambie, yuko Mungu aweza kukupa ajira njema zaidi ukaishi tena. Inawezekana ulikuwa na biashara ukaifunga. Leo naomba ujitie moyo, kwa maana baada ya maombi haya Mungu anaenda kurejesha biashara katika mikono yako kwa jina la Yesu. Inawezekana umemaliza shule na umekaa muda mrefu juu itakuwaje kuhusu ajira yako. Naomba nikwambie, yuko Mungu aweza kurejesha matumaini. Unapoenda kutabiri kwa njia ya maombi asubuhi ya leo, Mungu atakupa neema kwa ajili ya kuweza kupata chochote ambacho unakihitaji katika Kristo Yesu. Kwa maana Mungu wetu ni Mungu ajibuye kwa moto, hajawahi kubadilika, hatabadilika. Rehema na fadhili zake kwa wote wamchao ni mpya kila siku asubuhi. Kwa tunapoenda kuomba, ninaona marejesho ya tofauti yakitokea katika maisha yako. Kwa asubuhi ya leo tutaenda kumuita Bwana kama ambavyo alimwambia Ezekieli, tabiri. Utakapotabiri kwa midomo yako, basi ndivyo itakavyokuwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 17 anasema, katika siku za mwisho atamwaga Roho Mtakatifu kwa wote wenye mwili. Anasema mabinti zetu na wana zetu watatabiri, vijana wataona maono na wazee wataota ndoto. Asubuhi ya leo ninaona yale maono na tabiri juu yako yanatokea katika jina la Yesu. Unapomaliza maombi haya, naomba kila kitu ambacho umekuwa ukiomba kwa muda mrefu Bwana akikifanya na kubadilisha njia zako. Yale mateso ya magonjwa ambayo yamekuwa kwa muda mrefu, naomba nikwambie, unainuka kitandani na unatembea katika jina la Yesu. Ile kitu ambacho kimekuwa kikifunga maisha yako kwa muda mrefu, Bwana ana uwezo wa kukibadilisha. Unaingia kiwango kingine baada ya maombi haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kabla tujaenda katika maombi, ninaomba tusome kitabu cha Ayubu sura ya 20 mstari wa 25. Ayubu 20:25. Ayubu sura 20 mstari wa 15. Ayubu sura 20 mstari wa 15. Maandiko anasema, amemeza mali naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake. Amemeza mali, aliyemeza mali ni adui, lakini Mungu atatoa ile mali katika tumbo lake. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kuinuka na kumwomba Mungu kwa ajili ya mipenyo isiyokuwa ya kawaida. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu unanipenda.
Baba, kwa jina la Yesu nashukuru asubuhi ya leo sababu unanipenda.
Ni katika pendo lako Bwana ndio nasimama kwa ajili ya kuangalia wewe katika jina la Yesu.
Ni katika pendo lako Bwana nasimama ajili ya kuangalia katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa sababu ni Mungu ambaye ni Mungu wa marejesho.
Baba, asante kwa sababu ambaye ni Mungu wa marejesho, hujawahi kubadilika na unabaki kuwa ni Mungu ambaye umeleta uzima tena uzima katika jina la Yesu.
Hujawahi kubadilika na unabaki kuwa ni Mungu ambao umeleta uzima, tena uzima wa milele katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninanyamazisha kila madhabahu ambayo inajitoa sadaka kinyume cha mafanikio yangu, kinyume cha fursa katika maisha yangu, katika jina la Yesu ipate kufa na kushindwa milele.
Baba, kwa jina la Yesu, ninanyamazisha kila madhabahu ambayo inajitoa sadaka kinyume cha mafanikio yangu, kinyume cha fursa katika maisha yangu, katika jina la Yesu ipate kufa na kushindwa milele.
Damu ya Yesu, futa kila maandishi ya kushindwa katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu futa kila maandishi ya kushindwa katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, futa kila maandishi ya kushindwa katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu futa kila maandishi ya kushindwa katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila mti wa bahati mbaya ambao umepandwa kinyume changu ukapate kung'olewa kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila mtu wa bahati mbaya ambao umepandwa kinyume changu ukapate kung'olewa kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila mti wa bahati mbaya ambao umepandwa kwenye maisha yangu ukapate kung'olewa kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila mtu wa bahati mbaya ambao umepandwa kwenye maisha yangu ukapate kung'olewa kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba madhabahu yoyote ambayo inapambana na mimi na hatima yangu, ambayo imetuma watu kwa ajili ya kuiba baraka ulizoachia kwenye maisha yangu, ninaomba hao wezi wapate kuchanganyikiwa na kushindwa milele katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba madhabahu yoyote ambayo inapambana na mimi na hatima yangu, ambayo imetuma watu kwa ajili ya kuiba baraka ulizoachia kwenye maisha yangu, ninaomba au wezi wapate kuchanganyikiwa na kushindwa milele katika jina la Yesu.
Baba, naomba moto wa Mungu ukapate kwenda kuharibu kila mzizi wa bahati mbaya katika msingi wa maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, naomba moto wa Mungu ukapate kwenda kuharibu kila mzizi wa bahati mbaya katika msingi wa maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninaikataa roho inaitwa bahati mbaya, ninaivunja roho inaitwa bahati mbaya na kuisambaratisha kwa moto, ishindwe milele.
Naikataa roho inaitwa bahati mbaya, naivunja roho inaitwa bahati mbaya na kuisambaratisha kwa moto ishindwe milele.
Baba, kwa jina la Yesu, mimi sio wa kushindwa, hivyo ninapingana na kuharibu kila roho ya kushindwa.
Baba, kwa jina la Yesu, mimi sio wa kushindwa, hivyo ninapingana kuharibu kila roho ya kushindwa.
Mimi ni mtu ambaye nitafanikiwa, ni mtu ambaye ni mtu wa mafanikio, maana umesema nitakuwa juu sio chini, nitakuwa mbele sio nyuma, na kila nitakalolifanya Bwana, hakika utakuwa pamoja nami katika jina la Yesu.
Mimi ni mtu ambaye nitafanikiwa, ni mtu ambaye ni mtu wa mafanikio, maana umesema nitakuwa juu sio chini, nitakuwa mbele sio nyuma, na kila utakalolifanya Bwana, hakika utakuwa pamoja nami katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mtu yoyote mkuu kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, ambaye ametumwa kwa ajili ya kuhakikisha sipati mafanikio, ninaamuru huyo mtu mkuu apate kufa kwa jina la Yesu, apate kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mtu yoyote kutoka nyumba ya baba yangu, kutoka nyumba ya mama yangu, ambaye ametumwa kwa ajili ya kuhakikisha sipati mafanikio, ninaamuru huyo mtu mkuu apate kufa kwa jina la Yesu, apate kufa kwa jina la Yesu.
Baba yangu, baba yangu, naitia damu ya Yesu asubuhi ya leo.
Baba yangu, baba yangu, naitia damu ya Yesu asubuhi ya leo, naomba kila mzizi wa kuaibishwa katika maisha yangu ukapate kufa katika jina la Yesu.
Naomba kila mzizi wa kuaibishwa katika maisha yangu ukapate kufa katika jina la Yesu. Kila mzizi wa kuaibishwa katika maisha yangu ukapate kufa katika jina la Yesu.
Kila mzizi wa kuaibishwa katika maisha yangu ukapate kufa katika jina la Yesu.
Baba, ninatembea katika upako wa Eliya, ninaita moto kuharibu kila mti wa bahati mbaya ambao unafanya kazi kinyume cha mipenyo yangu katika jina la Yesu.
Baba, ninatembea katika upako wa Eliya, ninaita moto kuharibu kila mti wa bahati mbaya ambao unafanya kazi kinyume cha mipenyo yangu katika jina la Yesu.
Ninauharibu kila mti wa bahati mbaya ambao adui ameupanda kwenye maisha yangu kuharibu mipenyo yangu.
Ninauharibu kila mti wa bahati mbaya ambao adui ameupanda kwenye maisha yangu kuharibu mipenyo yangu.
Roho inayozuia mimi nisifanye mambo makubwa, ninaomba ikapate kufa katika jina la Yesu.
Roho inayozuia mimi nisifanye mambo makubwa, ninaomba ikapate kufa katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba asubuhi ya leo ukainuke Bwana na ukabadilishe kila kushindwa kwangu kuwa ushindi leo katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba asubuhi ya leo ukainuke Bwana na ukabadilishe kila kushindwa kwangu kuwa ushindi leo katika jina la Yesu.
Baba, naomba ukainuke ukabadilishe kushindwa kwangu kuwa ushindi leo katika jina la Yesu.
Baba, naomba ukainuke ukabadilishe kushindwa kwangu kuwa ushindi leo katika jina la Yesu.
Ee Bwana, naomba uinuke na ukabadilishe kushindwa kwangu kuwa mafanikio leo katika jina la Yesu.
Ee Bwana, naomba uinuke na ukabadilishe kushindwa kwangu kuwa mafanikio leo katika jina la Yesu.
Baba, badilisha kushindwa kwangu kuwa mafanikio leo katika jina la Yesu.
Baba, badilisha kushindwa kwangu kuwa mafanikio leo katika jina la Yesu.
Ee Bwana, naomba uinuke na uharibu kila uharibifu wangu kuwa ujenzi leo katika jina la Yesu.
Ee Bwana, naomba uinuke uharibu kila uharibifu wangu kuwa ujenzi leo katika jina la Yesu.
Popote ambapo adui ameiba, popote ambapo adui ameiba, popote ambapo adui amebomoa, Baba, ninaomba Roho Mtakatifu akalete ujenzi katika jina la Yesu.
Popote ambapo adui ameiba, popote ambapo adui ameiba, popote ambapo adui amebomoa, Baba, ninaomba Roho Mtakatifu akalete ujenzi katika jina la Yesu.
Sehemu yoyote ya maisha yangu ambayo adui amevuruga, ameharibu, Baba, naomba wajenzi wa mbinguni wakailejeze kwa moto na adui akashindwa milele kwa jina la Yesu.
Sehemu yoyote ya maisha yangu ambayo adui amevuruga, ameharibu, Baba, naomba wajenzi wakarejeshe kwa moto na adui akashindwe milele kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba uinuke asubuhi ya leo Bwana wangu na ukabadilishe yale majaribu yangu kuwa ushindi leo katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba uinuke asubuhi ya leo Bwana wangu na ukabadilishe yale majaribu yangu kuwa ushindi leo katika jina la Yesu.
Ee Bwana, naomba unibadilishe yale makovu yangu yakaweze kuwa nyota katika jina la Yesu.
E Bwana, naomba unibadilishe yale makovu yangu yakaweze kuwa nyota katika jina la Yesu.
Baba yangu, baba yangu, badilisha leo aibu yangu kuwa neema katika jina la Yesu.
Baba yangu, baba yangu, badilisha leo aibu yangu kuwa neema katika jina la Yesu.
Baba, nibadilishie leo yale mambo ambayo yamenikatisha tamaa yakaweze kuwa ni namna ya kupata kibali leo katika jina la Yesu.
Baba, nibadilishie leo yale mambo ambayo yamenikatisha tamaa yakaweze kuwa namna ya kupata kibali leo katika jina la Yesu.
Ee Bwana, naomba ubadilishe udhaifu wangu kuwa nguvu katika jina la Yesu.
E Bwana, naomba ubadilishe udhaifu wangu kuwa nguvu katika jina la Yesu.
Baba, naomba ubadilishe yale mambo ambayo yameharibika na kuwa Bwana neema ya utukufu katika jina la Yesu.
Baba, naomba ubadilishe yale mambo ambayo yameharibika na kuwa Bwana neema ya utukufu katika jina la Yesu.
Chochote kilichoibiwa kwangu, ikiwemo TV, ikiwemo redio, Baba, ninaomba amani isiwepo kwa adui zangu, na wakatapike kwa jina la Yesu, na wakatapike kwa jina la Yesu.
Chochote kilichoibiwa kwangu, ikiwemo TV, Baba, ninaomba amani ishuke kwa adui zangu, na wakatapike kwa jina la Yesu, na wakatapike kwa jina la Yesu.
Malaika wa Bwana asiwaachilie katika jina la Yesu.
Malaika wa Bwana asiwaachilie katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba uinuke asubuhi ya leo na kubadilisha mateso yangu, misongo ya mawazo kwangu kuwa utukufu na kujaziwa katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba uinuke asubuhi ya leo na kubadilisha mateso yangu, misongo ya mawazo kwangu kuwa utukufu na kujaziwa katika jina la Yesu.
Ninapokea upako wa kuinuka juu leo katika jina la Yesu.
Ninapokea upako wa kuinuka juu leo katika jina la Yesu.
Ee Bwana, naomba asubuhi ya leo uniungamanishe mimi na watu wanaweza kunisaidia hatima yangu katika jina la Yesu.
E Bwana, naomba asubuhi ya leo uniungamanishe mimi na watu wanaweza kunisaidia hatima yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba uniepushe na watu wote ambao wanataka kunishusha chini katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba uniepushe na watu wote ambao wanataka kunishusha chini katika jina la Yesu.
Baba, naomba uniepushe na watu wote wanaotaka kunishusha chini katika jina la Yesu.
Baba, naomba uniepushe na watu wote wanaotaka kunishusha chini katika jina la Yesu.
Ee Bwana, ninaomba asubuhi ya leo uongoze hatua zangu katika wale watu wanaonibariki maisha yangu katika jina la Yesu.
E Bwana, naomba asubuhi ya leo uongoze hatua zangu katika wale watu ambao wanabariki maisha yangu katika jina la Yesu.
Mahali kokote ambako baraka zangu zimenyang'anywa na zimefichwa, naomba zikaachiliwe katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu.
Mahali kokote ambako baraka zangu zimenyang'anywa na zimefichwa, naomba zikaachiliwe katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu.
Ninampokonya yule adui ambaye ameiba kutoka kwangu, rejesha kwa moto, tapika kwa jina la Yesu.
Nampokonya yule adui ambaye ameiba kutoka kwangu, rejesha kwa moto, tapika kwa jina la Yesu.
E Mungu wa Elia, ninaomba uinuke, naomba upande mito ya mafanikio katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
E Mungu wa Eliya, ninaomba uinuke, naomba upande miti ya mafanikio katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, ninakataa roho ya maziko ya kifedha katika jina la Yesu.
Baba, ninakataa roho ya maziko ya kifedha katika jina la Yesu.
Baba, ninaharibu roho ya maziko ya kifedha katika jina la Yesu.
Baba, ninaharibu roho ya maziko ya kifedha katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ya jangwa, roho yoyote ya kuharibu hatima yangu kupitia jangwa kwenye kazi yangu, jangwa kwenye biashara yangu, jangwa kwenye uchumi wangu, ninaiamuru hiyo roho, pokea moto wa Mungu, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ya jangwa, roho yoyote ya kuharibu hatima yangu kupitia jangwa kwenye kazi yangu, jangwa kwenye biashara yangu, jangwa kwenye uchumi wangu, naiamuru hiyo roho, pokea moto wa Mungu, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, nakushukuru maana wewe ni mwema.
Baba, nakushukuru maana wewe ni mwema.
Asante kwa maana wewe ni mwaminifu, hujawahi kubadilika Bwana.
Asante kwa maana wewe ni mwaminifu, hujawahi kubadilika Bwana.
Wema na rehema zako Baba hakika ni mpya kwangu kila siku, katika jina la Yesu.
Wema na rehema zako Baba hakika ni mpya kwangu kila siku, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo maadui zangu wowote ambao wanapambana nami Baba wakapambane nawe katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo maadui zangu wote ambao wanapambana nami Baba, wakapambane nawe katika jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa maana unanipenda, ni wewe unanilinda usiku na mchana, na hata kunipa neema hii asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Baba, nakushukuru kwa maana unanipenda, ni wewe unayenilinda usiku na mchana, na hata kunipa neema asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Baba, pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Asante kusikia dua zangu, asante kwa majira ya marejesho katika jina la Yesu, amen.
Asante kusikia dua zangu, asante kwa majira ya marejesho katika jina la Yesu. Amen.
Baba, kwa neema ya Mungu ninaiombea huduma ya Success.
Baba, ninaiombea huduma ya sasa, naomba neema Bwana, kusudi lako juu ya huduma hii naomba likapate kutimika katika jina la Yesu.
Ninaomba neema Bwana, kusudi lako juu ya huduma hii naomba likapate kutimika katika jina la Yesu. Kile ambacho Mungu likianzisha naomba kisife njiani.
Kile ambacho Mungu alikianzisha naomba kisife njiani.
Wale watu wanaoinua vita kinyume cha huduma hii naomba wapigwe na moto wa kiberiti katika jina la Yesu na kushindwa milele.
Wale watu wanainua vita kinyume cha huduma hii, naomba wapigwe na moto katika jina la Yesu na kushindwa milele.
Roho yoyote ambayo imetumwa kwa ajili ya kuhakikisha huduma hii haitimizi kusudi na lengo, ninaomba hiyo roho, moto wa Mungu kaiangamize katika jina la Yesu.
Roho yoyote ambayo imetumwa kwa ajili ya kuhakikisha huduma hii haitimizi kusudi na lengo, ninaomba hiyo roho, moto wa Mungu kaiangamize katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba ukapate kuibariki huduma hii.
Baba, ninaomba ukapate kuibariki huduma hii.
Naomba Mungu wangu, kila adui wa huduma hii apate mapigo mara saba na kushindwa milele, bali neema yako Bwana ipitayo akili za wanadamu ikapate kwenda kuongoza hatua za miguu yangu na kuongoza hatua za miguu ya huduma hii katika jina la Yesu.
Naomba Mungu wangu, kila adui wa huduma hii apate mapigo mara saba na kushindwa milele, bali neema yako Bwana ipitayo akili za wanadamu ikapate kwenda kuongoza hatua za miguu yangu na kuongoza hatua ya huduma hii katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba chochote ambacho kukipanda katika huduma hii kikapate kung'olewa kwa nguvu ya Mungu, kikapate kung'olewa kwa nguvu ya Mungu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba chochote ambacho ukikipanda katika huduma hii kikapate kung'olewa kwa nguvu ya Mungu, kikapate kung'olewa kwa nguvu ya Mungu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Mungu wa mbinguni, chochote ambacho ukipanda katika huduma hii kikapate kung'olewa kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Mungu wa mbinguni, chochote ambacho ukipanda katika huduma hii kikapate kung'olewa kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaikabidhi mikononi mwako.
Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaikabidhi mikononi mwako.
Ninaombea Bwana viongozi wa huduma ya Success, naombea maaskofu, naombea wachungaji, naombea wazee wa kanisa, naombea mashemansi.
Ninaombea Bwana viongozi wa huduma ya Success, naombea maaskofu, naombea wachungaji, naombea wazee wa kanisa, naombea mashemasi.
Bwana, shusha neema kwa ajili ya huduma hii, shusha neema kwa ajili ya huduma hii, shusha neema kwa ajili ya huduma hii.
E Bwana, shusha neema kwa ajili ya huduma hii, shusha neema kwa ajili ya huduma hii, shusha neema kwa ajili ya huduma hii.
Baba, neema yako ikapate kuwafanya wakaweze kutembea katika kusudi lako.
Baba, neema yako ikapate kuwafanya wakaweze kutembea katika kusudi lako.
Washirika ambao wamekuwa viongozi, Baba, ukashushe moto na neema Bwana ya mafanikio ya tofauti.
Washirika ambao wamekuwa viongozi, Baba, ukashushe moto na neema Bwana ya mafanikio tofauti.
Damu ya Yesu inaonena mema ikapate kunena mema juu yao katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu inayonena mema ikapate kunena mema juu yao katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu tunaikabidhi huduma ya Success kwamba Mungu kusudi lako likapate kutimia kwenye huduma hii katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu tunaikabidhi huduma ya Success kwamba Mungu kusudi lako likapate kutimia kwenye huduma hii katika jina la Yesu.
Bwana, ushusha moto wa uamsho ukapate kuiamsha huduma hii.
E Bwana, shusha moto wa uamsho ukapate kuiamsha huduma hii.
Kila yote Bwana ambaye anajiungamanisha na huduma hii akapate kwenda kuponywa na kusaidiwa na kuwa na moto wa maombi katika jina la Yesu.
Kila yote Bwana ambaye anajiungamanisha na huduma hii akapate kwenda kuponywa na Na kuwa na moto wa maombi katika jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwema.
Baba, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwema.
Ibariki huduma hii, isaidie istawi, uamsho ukatokee Bwana katika jina la Yesu.
Ibariki huduma hii, isaidie istawi, uamsho katokee Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu wetu, asubuhi ya leo tunaiombea taifa la Tanzania.
Tunaiombea taifa la Tanzania.
Baba, kwa jina la Yesu tunaomba amani ya Tanzania.
Baba, kwa jina la Yesu tunaomba amani ya Tanzania.
Baba, tunaomba ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikalete majira ya amani.
Baba, tunaomba ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikalete majira ya amani.
Tunaomba mikakati yoyote, njama zozote za adui, kelele zozote kwa ajili ya kuharibu amani ya Tanzania zikapate kuungua kwa moto na kuharibiwa kabisa katika jina la Yesu.
Tunaomba mikakati yoyote, njama zozote za adui, kelele zozote kwa ajili ya kuharibu amani ya Tanzania ikapate kuungua kwa moto na kuharibiwa kabisa katika jina la Yesu.
Baba, tunamwombea Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwamba ukampe neema Bwana.
Baba, tunamwombea Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ukampe amani Bwana, naomba roho ya hekima ikae juu yake, ili Mungu wetu akaliongoze taifa hili kwa makusudi uliyoweka katika jina la Yesu.
Naomba roho ya hekima ikawe juu yake ili Mungu wetu akaliongoze taifa hili kwa makusudi uliyoweka katika jina la Yesu. Baba, tunaomba anaposimama, anapotembea, Roho Mtakatifu asimwachie, akapate kumsaidia ili yale anayosema na yale anayoyafanya yakawe katika kusudi lako.
Baba, tunaomba anaposimama, anapotembea, Roho Mtakatifu asimwachie, akapate kumsaidia ili yale anayosema na yale anayoyafanya yakawe katika kusudi lako, maana neno lako linasema moyo wa mfalme mkononi mwa Bwana, naye huongoza katika njia ambayo ameikusudia.
Maana neno lako nasema moyo wa mfalme mikononi mwa Bwana, naye uongoza katika njia ambayo amekusudia. Tunaomba Mungu wetu ukampe hekima Rais wa Tanzania, ukampe neema Bwana, ukampe mafunuo Mungu wetu, ili akaongoze nchi kwa amani, ili akatende haki.
Tunaomba Mungu wetu ukampe hekima Rais wa Tanzania, ukampe neema Bwana, ukampe mafunuo Mungu wetu, ili akaongoze nchi kwa amani, ili akatende haki.
Tunaomba roho yoyote ya kuvuruga haki katika Tanzania ikapate kufa katika jina la Yesu, bali Mungu wetu ukashushe neema ya haki, nasi tukauone ukuu wako, nasi tukauone wema wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunaomba roho yoyote ya kuvuruga haki katika Tanzania ikapate kufa katika jina la Yesu, bali Mungu wetu ukashushe neema ya haki, nasi tukauone ukuu wako, nasi tukauone wema wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye, viongozi ambao katika taifa la Tanzania, e Mungu wa mbinguni, ukawawezeshe Bwana kusimama katika zamu zao na wakaende katika uaminifu.
Baba, tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, viongozi ambao katika taifa la Tanzania, e Mungu wa mbinguni, ukawawezeshe Bwana kusimama katika zamu zao na wakaende katika uaminifu.
Tunaomba mambo yoyote maovu ambayo mioyo ya baadhi ya viongozi wanayo yakapate kuumbuka na kuharibiwa, yakapate kuumbuka na kuharibiwa katika jina la Yesu.
Tunaomba mambo yote maovu ambayo mioyo ya baadhi ya viongozi wanayo yakapate kumbuka na kuharibiwa, akapate kumbuka na kuharibiwa katika jina la Yesu.
Baba, tunafunika damu ya Yesu katika taifa la Tanzania.
Baba, tunafunika damu ya Yesu katika taifa la Tanzania.
Tunaomba injili ya Yesu ikahubiriwe, watu wakamjue Kristo na kuweza kuokolewa.
Tunaomba injili ya Yesu ikahubiriwe, watu wakamjue Kristo na kuweza kuokolewa.
Tunaomba Bwana neema kwa ajili ya uamsho, neema kwa ajili ya uamsho katika kanisa la Kristo Tanzania, watu wakakujue wewe na ukuu wako ukawazingira kila mmoja, wale wote ambao ni washirika wa huduma ya Success Bwana katika mwili wa Kristo, tunaomba neema na baraka juu ya maisha yao, ukapate Bwana kuwasaidia katika vita vikali, wakapokea ushindi wa kimungu katika jina la Baba, katika jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu.
Tunaomba Bwana neema kwa ajili ya uamsho, neema kwa ajili ya uamsho katika kanisa la Kristo Tanzania, watu wakakujue wewe na ukuu wako ukazingire kila mmoja, wale wote ambao ni washirika wa huduma ya Success Bwana katika mwili wa Kristo. Tunaomba neema na baraka juu ya maisha yao, ukapate Bwana kuwasaidia katika vita vikali, wakapokea ushindi wa kimungu katika jina la Baba, katika jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu.
Baba, tunakushukuru kwa maana unajibu maombi.
Baba, tunakushukuru kwa maana unajibu maombi.
Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa kibali, maana neno lako nasema nendeni mkaombea amani juu ya ile nchi mnayoiendea, maana amani ya nchi hiyo hakika ndiyo itakuwa amani yenu, katika jina la Yesu, amen.
Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa kibali, maana neno lako linasema nendeni mkaombea amani juu ya ile nchi ambayo mnaombea, maana amani ya nchi hiyo hakika ndiyo itakuwa amani yenu, katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Basi naomba tumalizie kwa Mithali ile sura ya 28. Mithali ile sura ya 28. Mithali 28. Anasema, waovu ukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Kwa sababu ya maasi ya nchi wakuu wake huwa wengi, bali kwenye mwenye fahamu na maarifa hali ya nchi hudumishwa. Mtu mhitaji aoneaye maskini ni kama mvua ya dhoruba isiyozaa chakula. Wao waichao sheria wasifu waovu, bali wao waishikao hushindana nao. Watu wabaya hawaelewi na hukumu, bali wamtafutao Bwana huelewa na yote. Afadhali maskini aendaye katika unyofu wake kuliko mpotovu katika njia, angawa ni tajiri. Yeye aishikaye sheria ni mwana wa mwenye hekima, bali aliye rafiki wa walafi humwaibisha babaye. Yeye azidishaye mali yake kwa riba na faida humkusanyia mtu ahurumiaye maskini. Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Kila mtu awapotezaye wenye haki katika njia mbaya ataanguka katika rima lake mwenyewe, bali wakamilifu watarithi mema. Mtu tajiri ana hekima machoni pake mwenyewe, bali maskini mwenye ufahamu humchunguza sana. Wenye haki washindapo huko utukufu mwingi, bali waovu waondokapo watu hujificha. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye kuziacha atapata rehema.
Mwanadamu mwenye kichwa cha na yuheri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara. Kama simba angurumaye na dubu mwenye njaa, ndivyo alivyo mtu mbaya awatawalaye maskini. Mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana, bali achukiaye kutamani ataongeza siku zake. Alielemewa na damu ya mtu atalikimbia shimo, wala mtu asimzuie. Aendaye katika unyofu ataokolewa, bali mkaidi katika njia zake ataanguka mara. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuzi atapata maskini wa kumtosha. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri akose ataadhibiwa. Kupendelea mtu sio kwema, wala mtu kuasi kwa ajili ya kipande cha mkate. Mwenye usuda atafanya haraka kuwa tajiri, wala ufikiriwi taji utakaomjilia. Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Aibaye mali ya babaye au mamaye na kusema sio kosa, mwana huyo ni urafiki wa mtu mharibifu. Mwenye nafsi ya kutamani huchochea fitina, bali amtumainie Bwana atawandishwa. Mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga, bali yeye aendaye katika busara ataokolewa. Mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu, bali afichaye moyo macho yake atakuwa na laana nyingi. Wasio haki wainukapo, wanadamu hujificha, bali waangukapo, wenye haki huongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana, na tunaweza kukiri pamoja neema katika jina la Yesu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni